Tunaendelea kufanya tathmini juu ya kile ambacho kimetokea siku ya Jumamosi tarehe 16 ya mwezi Novemba mwaka huu, juu ya tukio la kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo. Tunahitaji kujua, je, jengo kuporomoka kwake kuna namna yoyote ambayo kwa jamii yetu ya Tanzania itakuwa inahusisha na mambo ya kishirikina? Tumsikilize brother hapa, labda atakuwa na mtazamo wake juu ya hili swala.
Kwanza kabisa naitwa Bakari Mikidadi almaarufu kama Mikidadi. Mimi mtazamo wangu kwa kweli sio ushirikina, yaani lile jengo automatically lilichoka, kwa sababu ukisogelea pale, ukitazama hata zile nondo zile, unaona kabisa ni nondo ambazo zilikuwa za miaka hiyo. Sasa mara nyingi majengo mengi yaliyojengwa pale Kariakoo ni yale majengo ambayo ni enzi ya mkoloni, si ndio? Ya, na mwingine alikuwepo yani, kipindi hicho cha mkoloni ni miaka mingi imepita, na tukumbuke kwamba teknolojia ya zamani ni teknolojia tofauti na teknolojia ya sasa. Kwa hiyo lile jengo hakuna ushirikina wowote, bali tu alikukizi vigezo na mzigo ulikuwa mkubwa kushinda jengo. Ya, maoni yangu ni hayo.
Okay. Nadhani umesikia kile ambacho amekizungumza yeye. Nini maoni yako? Hebu andika maoni yako hapo afu then na sisi tutasoma na kujua nini ambacho kuna kiwaza kama ungepata nafasi. Asante sana kwa kutazama video hii.